And make it worse. Let me tell you, make it worse. Hao watu wa KRA ambao kwa airport, most of them, some of them nasema. But let me say most of them, not some, most, wengi wao ambao kwa airport, watu wa KRA, wengi wao mimi nasema na bila uoga, ni kwamba hata zile pesa zingi kwa serikali. Hizo pesa ambazo wanakuitisha 1,000, 2,000, 3,000 ni pesa zao wanatia mfukoni, pate maokoto yao mazuri, lakini sahihi instead wageni wapande, wageni wanashuka. Kwa sababu gani? Kuna sheria ambazo zimekuwa airport, mtu anapata ugumu, mzungu anatoka kutoka, anapata ugumu, anataka kutoka uzunguni kwao huko, au amebeba jikamera lake, ji laptop lake vizuri, ili aje achukue mavideo. Nyinyi unafika airport unamuona mzungu ako na laptop, ako na kamera yake amebeba vizuri, unaanza kumwambia you have to pay this one, you have to pay dollar of this one, this one you have to pay for it. Amebeba nguo ili aje apeane zawadi kwa watoto ambao ni mayatima, unamwambia lazima the government of Kenya wataheshimu wa Kenya, kwa sababu sahihi kitu ambacho kiko kwa Kenya Airways Authority, yani lile shirika ambalo ama ile kitengo ambacho kinadili na airport za Kenya, jana ilitoa mahesabu yake ama jana ilitoa takwimu zake na kuonyesha ya kwamba sahii watu wamepungua ambao wanaingia ndani ya Kenya, yani wale wasafiri ambao kila siku walikuwa wakisafiri ndani ya Kenya wamepungua kwa kiwango kikubwa sana. Wenye nchi, yani wale ambao ni wa Kenya ambao wanaishi nje ya Kenya pamoja na wale wageni ambao wanatoka nje ya Kenya wanaingia Kenya wamepungua kwa kiwango kikubwa sana, in a way that imewashtua, ndo maana wakarelease hino statement. So nitaweza kuisoma kwa Kimombo alafu baadaye tuweze kuikagua ama kuidadavua kwa Kiswahili. Aha. The number of visitors arriving at Kenya main airports declined in September 2024. This is according to last leading economy indicator report by the Kenya National Bureau of Statistics KNBS, published on November 15th. The decline occurs against the backdrop of ongoing controversial over airport management, with the tension persisting between the government and the Indian conglomerate Adani Group of a focal point dispute. According to KNBS, the total number of visitors arriving at the Jomo Kenyatta International Airport, that is JKIA and MOI, ambao ni International Airport ambayo iko Mombasa hii, declined by the much of 30,117. Yani wale wageni wote ambao wamepungua mpaka sahihi ni almost ama ni takriban wageni ama watu ambao wamekaribia 30,117 kutoka mwezi wa tisa, kutoka mwezi wa tisa ulipoingia mwezi wa 10 mpaka sasa tuko mwezi wa 11, wageni takriban 30,116 ambao walikuwa kawaida yao wanaweza kuja nchini Kenya kwa sababu ya kutalii ama wengine kukuja vacation ama wengine kuenda na kutoka, kuingia na kutoka, wamekata safari zao ama wameacha kuingia Kenya kwa sababu ya mgogoro ambao unaendelea kwenye airport ambao unasababishwa na hawa Adani Group ama hino storia ya Adani Group ambayo inataka kutake over airport pale, na hino storia nyingine ya watu kupelekwa mbio airport na kulipishwa na stori zingine zingine ambazo watu wamezimilika kule nje na kuonyesha ya kwamba hino airport ya Kenya imekuwa airport ya kipumbavu ama imekuwa airport ya kudhulumu wananchi ama ya kudhulumu binadamu ama kudhulumu wageni ambao wanatoka nje ya nchi ama nchi zingine za kigeni ili kuingia Kenya na kutalii. Wakiendelea hapa, from 175,113 in August to 144,996 in September. So amechukua ile ambayo ilikuwa August ilikuwa ni 175,113, alafu ilipofika sasa Septemba, hiyo ni August, Septemba ilivyoingia ikawa imepungua kutoka 175,000 mpaka ikafika 144,000. So utaona ni kiwango gani ambacho kimepungua kwa umbali ama kupungua kwa haraka sana, ambayo imeshtua watu. Na kaendelea hapa akatuambia kwamba JKIA, Jomo Kenyatta International Airport, imepunguza ama imepata hasara ya kupata wageni kwa asilimia ya 16.5, 16.5 percentage decline of visitors from outside the country, na falling from 155,000 to 129. Yani wale watu ambao walikuwa wanatumia airport ya Nairobi, that is JKIA, walikuwa watu takriban 155,200.
91 mia hizo ambazo zimepungua mpaka zikafika 129,625 watu ambao wanaweza kuingia, ambao wamepungua kwa kiasi ambacho ni kikubwa mno ambacho kimewashtua. Na ukienda Mombasa nako pia, ambao ni Moi International Airport, ambao imeabbreviate as MIA, imerecord a 22 percentage decline, ama 22 percentage loss from the people ama from the visitors that are using that airport, ambao hapo awali watu takriban 19,822 walikuwa wanaweza kuingia kwenye airport ili kwenda talii miji ya Mombasa ama vitongoji vya Mombasa, lakini sasa hii wamepungua kutoka 19,822 mpaka 15,371. So utaona ni almost ama ni takriban asilimia 22.5 wameweza kupungua kwa sababu zao ambazo wameziona, ambazo zimeelezwa pale kwa ujumla. Kwa sababu kubwa ambayo imewekwa, ile sababu ambayo imekuwa kama kubwa zaidi ni hawa Adani Group, yani hawa Wahindi ambao walikuwa na target ya kuchukua ile airport. Hivyo basi serikali ya Kenya ikawapa go ahead na kuambia kwamba hino airport mtaweza kuchukua ama tutawakabidhi hino airport kwa takriban miaka ambayo haitapungua 30, muweze kuilead, muitengeneze ikuwe airport kubwa, ikiwe moja ya airport bora duniani, alafu nyinyi mtajikatia ushuru wenu ama mtajikatia pesa zenu kwenye hii airport. And my friend, hiyo ikitokea inamaanisha kwamba whatever ama any business that is going to occur in that airport premises itakuwa inakuwa controlled na Adani Group ambao ni hao Wahindi, of which sisi kama Wakenya tutakuwa hatuna chetu, na mtu mwingine ama nchi nyingine, mtu yote kutoka kwengine hata akitaka kwenda Kenya ni kama anaenda Hindi, kwa sababu atakaompokea pale Kenya ama ile treatment ambayo ataipata pale Kenya ama pale airport, atakuwa anapata treatment ya Adani Group, of which Adani Group, they are the people from India, so automatically atakuwa hapati, unajua kuna ile unajisikia umeingia Kenya, ile unakaribishwa Kenya, there's that environment ambao utapata ile uraha ama ile furaha ya kwamba I'm getting to my country ama I'm getting to Kenya. Unajua kuna wale wazungu nao pia ama kuna watu wengine wa Amerika ambao wakitaka kuingia Kenya wanataka ile culture Kenya waione immediately wakishaingia Kenya, wanapatana nayo kwenye ndege ile wakiwa about kuona, wana sight kule chini venye kuko, na wakishaingia airport wanataka kukutana na ile management, how things are running at the airport, wapate ile. Lakini saa hii Adani Group ikishaingia JKIA, my friend, inamaanisha kwamba ukishashuka ni kama umeshuka India mwanzo, capital city ya India, alafu utoke ndio ingie Kenya. That's how things are going to be, of which it's very ni kitu ambacho hatuombi kitokee, kwa sababu hii kesi sasa iko mahakamani baada ya kwamba serikali tayari ishatoa hiyo, serikali ilikuwa ishatoa tayari tenda ya kwamba ishapeana hiyo kitu Adani waanze kazi yao, lakini kwa sababu ya watu ambao wanapenda Kenya wakaweza kutumia pesa zao na rasilimali zao wakapeleka hino kesi mahakamani. Mpaka sasa tunasubiria majaji wakuu mahakamani waweze kuamua endapo Adani iendelee kuchukua ama Adani ikatizwe ama ikatizwe isiendelee kuchukua, kwa sababu habari ambazo zinatokea chini ya maji ni kwamba hii Adani ni jina tu ambalo limetumika, lakini mhusika mkuu kabisa ni William Samoei Ruto. Ukweli ama uongo hatuwezi tukahakikisha hapa kwa sasa, kwa sababu hatuna real information from the hao watu wahusika wenyewe waliosema hivyo. So let's wait and see what's going to happen. Kenya has other key major airports including Eldoret and Kisumu International Airports, even though it is the only the JKIA and MIA and Mombasa International Airport that serve as direct international arrivals. Kuna watu kadhaa wa kadha ambao sana sana nikiongelea stori za airport, especially za Jomo Kenyatta International Airport ambayo iko Nairobi na Moi International Airport ambayo iko Mombasa, unapata watu wanakuambia mimi nitaenda zangu Eldoret au mimi nitaenda zangu Malindi au mimi nitaenda zangu Kisumu Airport, najua huko sitasachiwa. Lakini something that you don't know ni kwamba airport ambazo zinachukua direct flight kutoka nje ya nchi tofauti tofauti, ambazo zinachukua ndege zile kubwa ma Airbus ambazo zinaenda direct zile zikalande, Kenya ni mbili peke yake hizo airport, na airport hizo ni Mombasa International Airport ambayo iko jijini Mombasa, ambayo ni Moi, oh, sorry, Moi International Airport ambayo iko it's inside Mombasa County, alafu nyingine ni Jomo Kenyatta International Airport ambayo iko ndani ya jiji la Nairobi. Hivyo basi Itakuwa ngumu sana wewe utoke, kama unatoka, tuseme, let's say like unatoka America, ama let's say unatoka Switzerland, unatoka let's say nchi yoyote ambayo umetoka Saudia, Qatar, uende na direct flight mpaka zile airport ndogo ndogo, itakuwa ngumu kwako. What is supposed to do ama what things are supposed to be ni kwamba unafaa uchukue ndege mpaka JKIA ama uchukue ndege mpaka Moi, that is Moi International Airport. After ushafika hapo sasa ndio upate sasa another flight ambao ndio utachukua zile ndege za pale mtaani, tunasema ni ndege ambazo hizi majumbo jet, ma Kenya Airways ndogo ndogo ambazo ziko kule. Utachukua hizo ndege sasa ambazo utabidi ubook flight nyingine tena upya, na hata ile mzigo ambao utakuwa uko nao pia utabidi uulipie tena upya ndio uweze kuenda kwenye ile airport ambayo utakuwa umeenda. Automatically hizi airport ndogo ukishafika hakuna searching kubwa. Kitu ana search sana sana wataangalia either umebeba kitu ambacho kinaweza kikaharm mtu, yani kikaumiza mtu, yani kitu kama madawa ya kulevya, vitu vya kawaida tu yani, lakini hawaangalii mambo sijui ati kitu kipya sijui nini, umebeba redio sijui, they are not up to that. Vitu ama watu ambao wana ujinga huo ni watu ambao wanachukua ambao ni hizi international airport ambao Kenya sasa hivi tunazoongelea ni mbili ambazo ni kubwa peke yake ambazo zinafahamika ni JKIA na MIA ambayo ni Moi International Airport ambayo iko mjini Mombasa. This means the passengers arriving from overseas who would like to travel to other airports such as Kisumu, Malindi, Mombasa, Eldoret must first check in the two major facilities before proceeding, that is JKIA and MIA, that is Moi International Airport ambayo iko Mombasa. So nafikiri tushapata hiyo ajenda, na kiukweli kabisa wameyakanyaga, wameyatimba, sahihi kinawauma, kwa sababu tunajua kabisa watu wengi ambao walikuwa wanaingia nchini walikuwa wanasaidia nchi ipate ushuru ama wanasaidia nchi ipate maokoto, na more of these people were investors, ni watu ambao walikuwa wana inject pesa ndani ya nchi yetu. Sasa ukiangalia watu wanalalamika, wanasema pesa haicirculate, hatujui ya kwamba pesa imeanza kukaziwa kuanzia huko juu. Kuna vitu ambavyo vinafanyika huko juu ambavyo vinakazia ile pesa, yani vinazuia ile pesa haifiki huku chini. Just imagine ya kwamba sasa hii tumeambiwa ya kwamba kuna almost watu ambao walikuwa wanaingia ndani ya Mombasa takriban 15,370 na nje kutoka nchi za nje ambao walikuwa wanaingia ndani ya Mombasa. Naongea kuhusu Mombasa, hii si JKIA, hii ni Mombasa, ambao walikuwa wanaingia ndani ya Mombasa, ambao sasa hii hawa hawaingii tena hawa 15,371 kila mwezi plus ile ambayo ilikuwa iko, kwa sababu Mombasa wanasema ilikuwa wanapata 19,822, sasa hii wanapata 15,371. So unaona ni watu kibao sana ambao hawaingii mpaka sasa hii Mombasa. Na watu ambao walikuwa wanaingia, some of them were Africans, some of them were Europeans, some of them were Americans. Most of them walikuwa wanakuja kwa sababu ya biashara, some of them walikuwa wanakuja kwa sababu ya kutalii. Hawa watu walikuwa wakiingia kwa sababu ya kutalii, kuna pesa wanatoa, kuna ajira ambazo wanaajiri vijana wetu. Sasa niambieni, kazi zile za mahotels ambao sasa hii ni season ambayo hotels zinafaa zikuwe na high season, vijana wetu ambao wanafanya kazi kwa mahoteli wapate maokoto yao mazuri, lakini sasa hii instead wageni wapande, wageni wanashuka. Kwa sababu gani? Kuna sheria ambazo zimekuwa airport, mtu anapata ugumu, mzungu anatoka kutoka, anapata ugumu, anataka kutoka uzunguni kwao huko, au amebeba jikamera lake, ji laptop lake vizuri, ili aje achukue mavideo. Nyinyi unafika airport unamuona mzungu ako na laptop, ako na kamera yake amebeba vizuri, unaanza kumwambia you have to pay this one, you have to pay dollar of this one, this one you have to pay for it. Amebeba nguo ili aje apeane zawadi kwa watoto ambao ni mayatima, unamwambia lazima ulipie hino nguo kwa sababu ni mpya. Mpaka sasa mwenzake akienda kama vile akimpigia simu mwenzake ambaye ataka kuja kesho, kesho kutwa, yamwambia kuna upumbavu kweli hapo ukishafika hapo airport Kenya. Hata kama kuna vitu ambavyo alikuwa amepanga aje navyo, yaviacha, na labda alikuwa ni vitu ambavyo mwenyewe alikuwa anataka aje asaidie watu. Shona. Na kama kuna vitu ambavyo yeye mwenyewe alikuwa anataka avibebe, kitu kama kamera, ataiacha. Sometime ana check, sasa mimi naenda bila kamera, naenda bila nguo zangu smart ambazo nataka kubeba, ni ya nini? Ah, acha niachane hizi vitu. Let me go to Tanzania mara 20, mara 10, acha niende zangu Tanzania. Tunakosa maokoto, tunakosa zile investment ambazo alikuwa huyu mzungu ama huyu mtu kutoka nje angekuwa amekuja amezifanya pale. Just imagine, hata let's talk about the camera, the cameras ambazo watu wanawapeleka mbio, kwa sababu once ukibeba kamera, digital camera, ukifika airport watakupeleka hivi mpaka kuhakikisha kwamba ile kamera umeilipia ushuru pale, hata kama ni kamera ambayo umekuwa umeitumia miaka 10 kule ambako umetoka. That's the same camera ambayo unampeleka mbio pale, it's the same camera ambayo ataingia nayo kwenye mbuga za wanyama, atachukua video, atazisambaza kwa wenzake, ambao wenzake watavutiwa, atakuwa kama ya advertise nchi.
Wenzake atavutiwa ili wafanye nini? Waingie kwenye nchi. Wewe unampeleka mbio na mharasi hapa, Afrika atasemaje? Ataambia watu wake kule kwamba don't come to this country, it's a shit country, you're going to be harassed at the airport. What for? Ni ya nini yote hiyo? Just because mnataka pesa ambazo si za halali, pesa and make it worse. Let me tell you, make it worse. Hao watu wa KRA ambao wako airport, most of them, some of them nasema, but let me say most of them, not some, most, wengi wao ambao wako airport, watu wa KRA, wengi wao mimi nasema na bila uoga, ni kwamba hata zile pesa zingi kwa serikali. Hizo pesa ambazo wanakuitisha 1,000, 2,000, 3,000 ni pesa zao wanatia mfukoni. Nchi for them wanafikiria kambe kama wanajisaidia wenyewe, lakini they are dirtifying the face of that airport. That's reality. Huo ndio kweli halisi ambao wengi wanadhania kambe kama it's just a joke ama wanachukulia kitu cha kawaida sana. So they need to change. They need to change kwa sababu sahihi kama hawa watu kidogo wameanza kupungua kiasi hichi, basi watarajie watu zaidi wataendelea kupungua. Kwa sababu gani? Ya zile sifa ambazo zinaenezwa kule nje, na endapo kitu kishatokea watu wataendelea kweli kukiongelelea. Yule mwanamke wale mistreat mpaka akaenda kwenye mitandao na akaanza kueleza vile ambavyo alikuwa amekuwa mistreated, ambaye alikuwa amebeba vitu vidogo tu, sijui vitabu na vikombe, wakaenda wakamwambia watu karibu 150,000. Si mwanamke alianza kuambia dunia ya kwamba mimi nimeenda JKIA, Jomo Kenyatta International Airport Nairobi, wamenipeleka mbio, wakanizuilia pasipoti yangu, na hata baada ya kuwa wamenizuilia pasipoti yangu, nilipokuwa nataka kulipa, ile system yao ya kulipa pia ikawa iko chini, kwa sababu nilikuwa nataka kulipa na credit card na ile system ikawa iko chini. So ni aibu juu ya aibu juu ya aibu ambayo tunajirundikia na wenyewe wa Kenya kwa Wakenya, tukifikiria kama ni uzuri ama tukifikiria kama ni maokoto, tunataka kuchukua maokoto zaidi. Na the same people tukianza kuwa criticize instead of the government waanze kuwamilika jicho wajue kabisa hawa watu wanaharibu sifa za airport au wanaharibu sifa ya Kenya. Instead wawatoe, wanaambia we are going to talk to them so that they can change. Na kesho kesho kutwa ukienda ukisafiri, ukirudi, ukienda pale immigration utapata the same face. Kuna mama mwingine ambaye yuko Mombasa International Airport, watu wengi wanamfahamu. Mama mwingine sijui ni Mjaluo ama ni Mbaluya, yule mweusi hivi, wanamfahamu. Mama hacheki na mtu. She doesn't laugh at you, my friend. Well, it is what it is. Yeah, this is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share this video.